Jumatatu iliyopita contractor hajafika mpaka sasa hajaonekana. Ukweli wa mambo, huyo contractor tumemngoja miaka 30, na niseme ya kwamba huyu contractor tumemkaribisha, lakini phase 2 ya hiyo manyumba ingine 700 inafaa kujengwa. Hiyo manyumba lazima ijengwe na local contractors. Kama watu wa Makueni tuko na contractor wengi, wanafaa hata hao wapewe kazi, na kila county contractor afanye kazi kwao, si mtu kutoka Nairobi kuja tujengea nyumba Nairobi, Makueni wote, na wale watu wanajenga pale ndio kazi yetu tu ni watu wa mkono na watu wa uji. Tunataka contractor awe anatoka Makueni. Huyu kwa hivi sasa tutamkubali, maanake hiyo manyumba imekaa hapo miaka mingi, na kila wakati miaka 10 nikiwa mbunge kuu nilikuwa naleta mswada kila mwaka na budget inawekwa na inatolewa kila mwaka badala ya kufanyia wananchi kazi. Niseme ya kwamba mafuta yameteremka, lakini ile naomba ni Finance Act ikuwe amended, itolewe 16 iletwe 8 mahali ilikuwa. Hiyo tu ndio itakuwa hakikisho ya kwamba mafuta imeshuka na gharama ya wananchi itashuka.
There is ongoing doctors strike.
Madaktari walikuja bunge na mimi nikawatetea, lakini nauliza serikali isikize madaktari. Madaktari wetu ni muhimu sana kwa hii dunia, na wao ndio wanatibu watu. Wamepigwa risasi, wameumizwa. Mimi naomba serikali ikubaliane na maombi ya madaktari ndio Kenya isonge mbele. Kama si hivyo, Waziri Nakhumicha ajiuzuru kama ameshindwa na kitengo cha afya.